Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Sister Irene, mambo vipi?
Poa, vipi?
Pole na msiba kwanza. Msiba ulipokea ukiwa wapi na ulipokea vipi pia?
Nilipokea msiba nikiwa nyumbani na nilipokea kwa mshtuko sana sana kwa sababu haikuwa kitu ambacho nilikitarajia, especially kwa mtu kama Agnes Masogange. Na ingawa watu wengi wanasema watu wanakufa, lakini ilikuwa ni ngumu sana kuamini yeye anaenda, yani amekufa. It was hard. Yeah.
Okay, Agnes ni mtu ambaye alikuwa akishirikiana na watu wengi kwenye tasnia ya uigizaji, video vixen na vitu kama hivyo. Unamzungumzia vipi marehemu?
Umati uliokuja leo kumsindikiza na umati utakaomtoa hapa kumpeleka nyumbani ni jibu tosha kwamba alikuwa mtu wa watu. Alikuwa sio mtu wa kupenda vitu vyake vijulikane sana, lakini at the same time hakutaka mambo ya watu yampite. Na tulikuwa tukishirikiana naye katika vitu vingi sana, na kwa kila mmoja alikuwa na storylines kivyake na yeye. Umenielewa? Kama mimi sio mtu wa kujimix sana, lakini tulikuwa tuna story zetu kivyetu. So naamini kwamba she was mtu wa watu. Yes.
Wasanii ni kioo cha jamii na ni watu ambao wanaangaliwa kwa namna kubwa sana kwenye jamii. Msiba umetokea, watu wengi walipost kwenye mitandao ya kijamii, Instagram na sehemu zingine zingine, lakini kwenye kushiriki kama hapa hawakuweza kutokea. Hili unaliaddress vipi?
I think we're enough. Kwa sababu ni heri wanaoshiriki wachache kwa upendo kuliko waje lundo bila kumaanisha. Umenielewa? Na msiba sio kitu cha kuombwa uje. Ni ubinadamu tu, ni utu tu. So sisi kama Bongo Movie, I'll speak about Bongo Movie specific kwamba tumetosha, we are enough. Tumembeba Agnes, tumempa heshima yake na bado tunampeleka mpaka nyumbani kwao kwa heshima yake. Nafikiri hata familia yake ita appreciate kile ambacho tumekifanya. So hao wengine ambao hawajaja, I don't really care. All matters ni kwamba sisi kama familia tumembeba mwanafamilia.
Kifo kimekuwa cha ghafla sana. Imekupa alert gani?
We only live once. Hakuna dakika ya pili. Na unapopata chance ya kufanya kitu, itumie kwa sababu huwezi jua kesho itakuwa vipi. Umenielewa? Uishi kwa watu kwa upendo na kujitoa. To be honest, I never expected hii turn up ya watu iliyokuwa leo. Manake Agnes mara nyingi alikuwa upande wa mziki zaidi ya filamu za Kitanzania, lakini filamu yake moja imeonyesha connection yake yeye na watu, na leo hii kila mtu amepatwa na majonzi kivyake. So kuishi na watu, utu kwanza, you never know tomorrow. Asante.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.